الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله، صلوات ربي عليك يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وصحابتك ومن اتبعك بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. وبعد، الإخوة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، وخصوصا في العبادة. Watukufu Waislamu, awali nikuhusieni kwa namna ambavyo ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa mazungumzo ya leo nikuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu katika kutekeleza na kufanya ibada kwa ukamilifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa ajili ya ibada, akatuhimiza jambo hilo kwa kiwango kikubwa kutokana na nafasi ya ibada na mahusiano yake katika maisha yetu ya kila siku. Akatoa amri kwetu kama kwamba hakuna amri nyingine isipokuwa hiyo peke yake, kama inavyoshuhudiwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama umiru illa liya'budullah, hawakuamrisha watu kingine isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uzito wa jambo hili la ibada, tamko limekuja kama vile hakuna amri nyingine yoyote isipokuwa hiyo, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa isipokuwa walichoamrishwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumkhalisia dini, kufanya jambo lolote la kiibada khalisa lillah, lazima liwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hunafaa na kutakasika na nyongeza ya aina yoyote katika kutekeleza jambo la ibada. Kisha akasema, wadhalika dinul qayyima, hii ndiyo dini iliyosimama sawasawa. Kiswahili chepesi, huo ndio utaratibu wa maisha ulio sawa, uliokaa vizuri. Katika kuzingatia msingi huu, ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kila ibada aliipa wasifu na majukumu yake, na kwa sababu zina mchango katika maisha yetu ya kila siku. Ushahidi huu unaweza kuona hatua alizozitolea alizozichukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuamrisha kila ibada aliyoiamrisha, maelezo aliyoyatoa Mwenyezi Mungu katika ibada ya kila ibada aliyoiamrisha, mazingira yaliyofikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha ibada husika. Sote tunafahamu kwa mujibu wa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farqu bainana wa baina al-kufr tarku salat, tofauti kati yetu na ukafiri ni kuacha sala. Hii ni amri kuu, ni amri kongwe, na pengine ndiyo amri inayowashirikisha Waislamu wengi zaidi kama sio wote, na ndiyo inayofanywa na Waislamu wengi zaidi kama sio wote kuliko ibada nyingine yoyote iliyopasishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii ilikuja mwezi wa Rajab mwaka wa 12 wa utume, ikiambatana na safari ya Isra wal Miraj. Pamoja na amri hiyo kuwa ni moja katika nguzo tano za Uislamu, pamoja na ufardhi wake, lakini nguzo hii imekuwa ni chombo pekee cha mawasiliano baina ya Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida na kwa tatizo lake lolote, tena kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema wasta'inu bis-sabri was-sala, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu, msaidieni kwa matatizo mlionayo kwa kusubiri na kwa kusali. Wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, haya ni makubwa na magumu isipokuwa kwa wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuthibitishia hayo kwa kutufundisha mambo mengi yanayoonyesha mawasiliano baina yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia uwanja wa sala, na hasa katika shida na matatizo tuliyonayo. Wanadamu wanapopata tatizo la ukame na shida ya maji, mafundisho ya Mtume Muhammad inasema mnatakiwa kusali salatul istisqa, salini sala ya kumuomba Mwenyezi Mungu akuteremshieni mvua. Hilo ni tatizo utalitatua kwa kusali na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya shida uliyonayo. Kama ambavyo mwenye tatizo la kazi au mwenye haja ya kuoa au mwenye haja ya kuolewa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha fanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu kwa kusali salatul istikhara. Uombe msaada, utake ushauri wa Mwenyezi Mungu katika hilo unaloliendea. Ni mawasiliano kwa jumla kati ya mtu na muumba wake, na hasa kutokana na shida na matatizo ya namna mbalimbali yanayopata. Ibada ya sala ina kazi nyingi na pana, pengine tulihitaji muda mzima au masaa 10 kueleza kazi za sala zinazofanya kazi katika maisha yetu, lakini nimetaja hata sabili mithali katika msingi wa mfano. Miongoni mwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hii tunayoitekeleza wakati huu tulionao, tunayotekeleza kupitia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Akatoa maelekezo na sababu ya kutoa amri ya namna hii kama Qur'ani inavyohadithia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, imefaradhiwa kwenu kufunga kama ilivyofanywa faradhi kwa waliokuwa kabla yenu. Lengo la amri hii ni kuwafanya muwe wacha Mungu, ni kutengeneza kinga katika maisha yenu, ni kujiwekea kinga itakayokuzuieni msiingie katika moto. Na kama kazi mbalimbali alizosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya ibada hii ya saumu, miongoni mwa kauli zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Waislamu, sumu tasihu, fungeni mtatengeneza afya zenu. Hii ni kazi inayofanywa saumu. Kwa hivyo jambo la muhimu sana wakati tunatekeleza ibada hizi, tuzitekeleze tukiwa tunajua nini tunachokifanya, ili tufanye kwa ukamilifu na kwa bidii zote. Miongoni mwa kazi kubwa sana ya saumu ni kumtengeneza mwanadamu yeye mwenyewe, kumtengeneza mwanadamu yeye mwenyewe kama alivyosema Mtume Muhammad, hadithi niliyoitaja kwamba fungeni mtapata afya. Hili ni jambo linakuhusu wewe mwenyewe, lakini asaumu tarifu sabr, saumu humrithisha mwanadamu kuwa na subira. Wanachuoni wanatuambia kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunataka subira, kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunataka subira. Mwanadamu kama hakujijengea subira, hakujizoesha subira, itakuwa vigumu sana kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wengi wanaposhindwa ibada ya sala, wanaposhindwa ibada ya kuswali kwa maneno mepesi kabisa, bwana sijajaliwa, bwana sijajaliwa, maneno mepesi kabisa, Sijajaliwa. Ukitazama vizuri unaweza kujiuliza majaliwa unayokusudia ni yapi? Ukamatwe na polisi uingizwe msikitini ndio majaliwa yenyewe? Unakusudia majaliwa gani? Ufe uletwe katika jeneza uingizwe msikitini? Unataka majaliwa gani? Kama akili timamu unazo, nguo za kuvaa safi unazo, amani ya nchi ipo, unataka majaliwa gani mpaka wewe unasema nimeshindwa kusali sijajaliwa? Ulitaka majaliwa ya aina gani? Utaona hili jambo linataka subira, kukubali kuacha unayoyapenda kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa maana saumu al-imsak, saumu ni kujizuia anil akli, kutokana na kunywa, jambo ambalo mwanadamu analipenda sana, hasa mazingira na maeneo ya joto kama katika mji wetu, na kujizuia kula, jambo ambalo ni mahitaji ya mwanadamu ya kimsingi, lazima apate chakula. Lakini pia kujizuia matamanio ya halali. Ili uyatekeleze hayo, unahitaji kuwa na subira katika nafsi yako, ukubali kuyaacha hayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mambo mengi katika dunia hii ametuletea, yanahitaji tuwe na subira tuweze kukabiliana nayo kwa namna nzuri. Sikiliza maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin. Hakika tutakujaribuni katika maisha yenu ya kila siku, mtapata majaribio ya namna mbalimbali. Majaribio hayo yanaweza kupita katika nyanja za hofu, yanaweza kupita kwa nyanja za njaa, shida ya chakula. Majaribio haya yanaweza kufilisika katika kazi unazofanya, kupoteza mapato. Lakini majaribio haya yanaweza kukutokeeni hata kwa kufiwa na wapenzi wenu. Mungu anasema kwa yote hayo, wabashiri sabirin, wape taarifa nzuri wale ambao wamejengeka kitabia kuwa na subira. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ambao linapowatokea tatizo, wanachuoni wanasema walau biqat'i shissin alayhi, hata kama ni kwa kukatika ukanda wa kandambili uliovaa, ukikatika ukahesabu ndio msiba, kwa sababu kwako ni vigumu kupata kiatu kingine, kandambili nyingine kwa mazingira hayo. Sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walio na subira wakafikia linapotokea tatizo, badala ya kutaharuki na kuhamaki, wakarejea katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale aliyowasema wabashiri sabirin, wape taarifa njema walio na subira. Kusubiri ni kutokewa na jambo kisha ukakubali kwamba hili ameleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatua ya pili, ukiliona zito ukachukua hatua ya kuondoa tatizo hilo ulionalo bila ya kuvunja sheria, bila ya kuvuka mipaka, bila ya kukiuka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo subira. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wabashiri sabirin, wape taarifa njema watakaokuwa na subira, alladhina idha asabatuhum musiba, wanapopata jambo lolote katika anwani ya msiba. Nimetaja kukatika ukanda wa kandambili, tunasema hilo ni katika msiba. Sikwambii jambo zito kuliko hilo. Wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema likitokea jambo la namna hiyo, wao husema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Tumelipokea jambo hili kama agizo na mpango wa Mwenyezi Mungu kwetu, na kwa sababu kwake turejea, tunafanya subira katika hilo. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim.
Hao wanaopokea mazito katika sura hiyo wana rehema zitokazo kwa Mwenyezi Mungu, wana neema zitokazo kwa Mwenyezi Mungu, wana rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa ulaika humul muflihun, hao ndio waliofanikiwa katika maisha ya dunia hii. Saumu kazi yake ni kumjengea mwanadamu subira, kama ambavyo anajizoesha taratibu kila siku, pamoja na kuwa anayo kiu ya maji, hanywi maji hayo, pamoja na kuwa anaweza kula chakula na anacho na hali. Na wanachuoni wengine wanasema pamoja na kuwa ruhusa imemruhusu kama Qur'ani inavyosema, wa in lam takun maridan au ala safari, kama hamkuwa wagonjwa wala hamko safarini, maana yake fungeni. Wa in kanu fi safar, hata kama wako safarini wanafunga wakitambua tu kibagizo alichoweka Mwenyezi Mungu, wa antasumu khairun lakum, kufunga ndio jambo bora. Wakawa wanasubira pamoja na hali ya safari walionayo, pamoja na hali ya ugonjwa walionao, bado wakasubiri wakafunga. Jambo hili humrithisha mwanadamu tabia ya kujenga subira katika nafsi yake. Subira hiyo ataitumia wakati gani? Ataitumia katika maisha yake ya kila siku. Miongoni mwa maeneo ambayo subira inahitajika kimatumizi ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min al-Islam, ni katika Uislamu, an tu'tiya man harama, kumpa aliyekunyima, huo ndio Uislamu. Wa ta'fu amman jahila alayka, na kumsamehe aliyekufanyia jambo la kijinga la wazi wazi, hilo ni katika Uislamu. Kama hukuwa na subira, huwezi kuwa mtu wa namna hii. Huwezi kumpa aliyekunyima kama hukuwa na subira, wala huwezi kumsamehe aliyekufanyia jambo la kijinga kama huwezi kuwa na subira. Subira haiamuliwi, subira inatafutwa, subira inajengwa. Yako mambo mengi yanayoweza kumjengea mwanadamu tabia mpya. Wanachuoni wanasema as-sawmu akbaru aunu ala taqwa, saumu ina msaada mkubwa sana wa kumjengea mwanadamu tabia ya taqwa. Saumu ina msaada mkubwa sana wa kumpa mwanadamu uchamungu. Tabia hii ya uchamungu, mtu yuko tayari kuacha kinachovutia kwa sababu tu kiko nje na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, akakiacha akasubiri kulikosa jambo hilo. Ndugu zangu, jambo hili lazima litengeneze, na kipindi tulicho nacho ndicho kipindi cha kuzitengeneza nafsi zetu. Ni kipindi cha kuzitengeneza nafsi zetu kiafya, ni kipindi cha kutengeneza nafsi zetu kiakili, ni kipindi cha kutengeneza nafsi zetu kijamii, ni kipindi cha kutengeneza nafsi zetu katika subira, jambo ambalo sisi sote tunapatwa matatizo, lakini ni wachache sana wanaopatwa na matatizo wanaweza kwenda kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtiririko wa aya nilizosoma, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Ud'u Allah.
Mawasiliano baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa pia sala hufanya mawasiliano baina ya mja na mja, kama ambapo miongoni mwa hikma za khutba katika siku ya Ijumaa ni kufanya mawasiliano baina ya mwanadamu na mwanadamu. Inawezekana kuna ujumbe muhimu wa kupeana, tunaweza kupeana katika mtindo huu, katika utaratibu wa sala. Na miongoni mwa kazi za saumu ni kumtengenezea mwanadamu afya yake kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni kumpa elimu sahihi mwanadamu. Wanachuoni wanasema wapo wanadamu wengi kama sio amri ya kufunga basi asingeweza kukaa na njaa hata siku moja maisha yake yote. Kwa hivyo hata akiambiwa kuna mtu ana njaa, inawezekana asijue huyu anazungumza kitu cha namna gani, lakini kupitia mlango wa saumu unamwezesha kupata somo kamili. Ukisikia mtu hajala, unajua ana hali gani. Na ndipo Mtume Muhammad akatufundisha kwamba katika hizi kipindi cha saumu tule na tunywe, lakini tusifanye israfu, tusibadilishe mtindo wa kula. Tumehama kula mchana tunakula usiku. Hapana, sio kubadilisha nyakati za kula, hapana, huko ni kufunga. Kwa hiyo tunatakiwa kufuturu na kwa kiasi na kula daku kwa kiasi, kama anavyosema Mtume Muhammad, nahnu qaumun, sisi watu wa Sahara, la naakulu hatta najua, hatuli isipokuwa pale tulipokuwa na njaa. Wa idha akalna la nashba, na tunapokula hatupitilizi kushiba. Kwa hivyo isiwe tena madhali fi inna fi suhuri baraka, katika daku kuna baraka, saa 10:30 mandi sahani nzima. Hapana, huo sio utaratibu mzuri kwa kuendana na saumu, unazuia saumu isifanye kazi iliyokusudiwa. Lakini kwa darasa la leo, miongoni mwa kazi ya saumu ni kumpa mwanadamu subira ili akabiliane na mengi yanayoweza kutokea katika maisha yetu ya kila siku, kama jambo lililotutokea sisi leo na siku kama ya leo. Tumefiwa, hata sijui jina gani, tumefiwa na shekhe wetu, tumefiwa na baba yetu, tumefiwa na mlezi wetu, na ninayo maelezo katika kila jambo ninalolitaja. Na alhamdulillah mazishi yake tutayafanya kesho baada ya sala Ijumaa, tutapeana taarifa kamili. Lakini nakutayarisheni, wakati tunapeana taarifa hizo, agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yeyote aliyepatwa na tatizo hata la mfano huo, anatakiwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akisema hivyo, Mwenyezi Mungu anasema hao waliosema maneno huo, salawatu min rabbihim wa rahma, wanazo pongezi, wanazo neema na rehema zitokazo kwa Mola wao, na hao ndio waliofanikiwa katika maisha yao ya kila siku. Ala wasallu ala nabiyikum alladhi qala Allah tabaraka wa ta'ala fi haqqihi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أصحاب رسولك أجمعين وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكافرين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا انصرنا ولا